Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hello, ni mtumishi wa Mungu hapa Hans Richard, nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha Neno la Mungu, na leo tutazungumza kwa habari ya sauti ya Mungu. Wengi wamekuwa na maswali sauti ya Mungu, pale ambapo mtu anasema Mungu ameniambia. Watu wengi hawaelewi hivi Mungu anaongeaje na mtu? Inawezekana vipi mwanadamu akamsikia Mungu? Kwa sababu watu tunaona kwamba kuna gap kubwa sana kati ya Mungu na mwanadamu, na hata wengine kudhani kwamba ili mwanadamu aweze kumsikia Mungu inamhitaji huyo mwanadamu awe ni mkamilifu, huyo mwanadamu hawe hajawahi kufanya kosa lolote, huyo mwanadamu hawe hana dhambi yoyote, ndio anastahili Mungu kusema naye. Lakini leo tutaweza kupata ukweli wa kina kabisa, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo ninakuletea siku ya leo hii ni kweli ya Mungu, na ukiisikia hii kweli itakuweka huru. Na lengo la kipindi hiki au somo hili la siku ya leo la sauti ya Mungu, mwisho wa siku natamani wote tuweze kuifurahia hii sauti ya Mungu, wote tupate uwezo wa kuweza kuisikia hii sauti ya Mungu, tuweze kujibu maswali ya watu wengi walionayo kuhusu sauti ya Mungu. Je, Mungu anazungumza na wanadamu? Mbona Mungu alikuwa tu anazungumza na mitume na manabii wa zamani? Hivi leo Mungu anazungumza na watu wake? Majibu yote utayapata kwenye kipindi chetu cha siku ya leo. Karibu.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Nianze kwa kusema kwamba katika maisha yetu ya kila siku kuna vitu ni vya muhimu na vya lazima sana ili maisha yetu yapate kwenda. Kwa mfano, kila siku kama mwanadamu au kama wanadamu tunahitaji kula. Kila siku kama wanadamu tunahitaji kunywa maji na vinywaji mingine mbalimbali. Kama wanadamu kila siku tunahitaji kupumzika. Ni uhitaji wa mwanadamu kupumzika. Na hivi vitu kutaka kujua kama ni muhimu na vya lazima, endapo vikipuuzwa maisha ya mtu anaanza kuwa hatarini. Sasa mwanadamu ni kiumbe ambacho ameumbwa aishi katika ulimwengu miwili tofauti. Mwanadamu ni kiumbe ambaye anaishi katika ulimwengu wa roho na anaishi katika ulimwengu wa mwili pia. Na ndipo hapo tunapata neno kwamba kuna maisha ya kiroho na kuna maisha ya mwilini. Sasa kuna vitu ni muhimu katika maisha ya kimwili, yani maisha yetu ya kila siku. Vivyo hivyo kuna vitu ni muhimu katika maisha yetu ya kiroho. Ili uendelee kuwa hai rohoni, ili uendelee kuwa active rohoni, lazima kuna vitu vizingatie. Na mfano, kusoma neno la Mungu kunafanya maisha yako ya kiroho yawe hai, kuwa na muda binafsi wa maombi pamoja na kujumuika na wanaoamini wenzako inakuongezea sana uhai wako rohoni. Lakini kuna kitu ambacho watu wengi sana wanakisahau, ambacho pia kinaongeza sana uhai au uwepo wa maisha ya rohoni kwenye maisha ya mtu. Hiki kitu tunakiita kuisikia sauti ya Mungu, na ndicho ambacho tutazungumzia siku ya leo. Sasa kabla sijaendelea, inawezekana niwasaidie watu baadhi. Wengi wanauliza sasa, ukisema maisha ya kiroho au maisha ya rohoni unamaanisha nini? Au maisha ya mwili unamaanisha nini? Maisha ya kiroho ni maisha yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ule ulimwengu wa vitu visivyoonekana kwa macho ya nyama haya tulionayo, lakini vipo. Na tunajuaje kama vipo? Vina madhara au vinaleta matokeo katika ulimwengu wa mwili. Kwa mfano, watu wengi tunasema tunalala usiku na tunaota ndoto. Mtu kabisa anajiona ndotoni anatembea, anajiona ndotoni anakula, anajiona ndotoni anafanya kazi fulani, lakini yeye amelala mwilini. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna ulimwengu mwingine, kuna kitu kingine kinaendelea. Wengi wanatambua sana kwa njia ya ndoto, lakini sio kwa njia ya ndoto peke yake. Hata muda huu unaponisikiliza hapo, katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaendelea kuhusu maisha yako.
Sasa vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho ukivipuuza vitakusababishia madhara ambayo utayaona hadi kwenye ulimwengu wako wa mwili. Na moja ya kitu ambacho ukikipuuza katika ulimwengu wa roho au katika maisha yako ya rohoni ni kuhusu kuisikia sauti ya Mungu. Sasa niko hapa kukuweza kuelezea sauti ya Mungu ni nini na kuweza kujibu maswali yote ambayo unaweza ukawa nayo muda huu hapa unaponisikiliza popote ulipo. Kwanza nianze kwa kusema kwamba Mungu sio mtu. Kwamba unaposikia mtu anasema kwamba Mungu ameniambia au Mungu amenionyesha, maana imekuwa ni lugha ambayo inafahamika sana kwa watumishi wa Mungu makanisani na kwenye mikutano mbalimbali. Mtumishi wa Mungu anasema kwamba Mungu aliniambia au Mungu ananiambia au Mungu amenionyesha. Wengi wanadhani kwamba yule mtumishi amekutana na Mungu ana kwa ana. Sasa sio hivyo. Mungu sio mtu. Mungu ni roho. Na hii tunaipata kwenye kitabu cha Yohana 4:24. Biblia inasema basi Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu sio mtu anayeonekana kwa macho kama mimi unavyoniona hapa, kwamba Mungu ana masikio mawili, Mungu ana macho mawili, Mungu ana mdomo mmoja, Mungu ana mikono miwili. Hapana. Ila Mungu ameamua kujielezea katika picha ambayo sisi tunaweza tukamuelewa. Ndio maana kuna lugha unaziona kwenye Biblia inasema kama mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Eliya, naye akavikaza viuno, akapiga mbio, akatangulia mbele ya Ahabu. Sasa mtu anaweza kusema mkono wa Mungu, je, mkono wa Mungu ukoje? Maswali yanakuwa mengi. Ila ile ni lugha ya picha ambayo inajaribu kutuonyesha au Mungu anawasiliana sisi tuweze kumuelewa. Ngoja nirahisishe zaidi uweze kunielewa. Tunaposema kwamba Mungu anazungumza kwa lugha ya picha tuweze kumuelewa, ni sawasawa vile ambavyo mchoraji anaweza akaichora ramani ya Afrika katika karatasi ya A4. Sasa je, ramani ya Afrika ikichorwa kwenye karatasi ya A4, je, inamaanisha kwamba Afrika nzima ukubwa wake unafanana na karatasi ya A4? Hapana. Ila anakuwa anajaribu kuwasilisha wazo alilonalo katika lugha ambayo tunaweza tukaelewa kwa urahisi zaidi. Ndivyo ambavyo tunapozungumza kwa habari ya Mungu. Kwa hiyo Mungu sio mtu. Kwa hiyo unaposikia mtu anazungumza sema Mungu ameniambia, haimaanishi kwamba Mungu amemtokea ana kwa ana. Hapana. Na inapozungumzwa kwamba Mungu ameniambia, haimaanishi ameongea kwa sauti inayosikika. Waingereza wangesema audible sound. Kama hii sauti unaonisikia hapa, hii ni sauti ya inayosikika. Kwa watu wengi wanasema kwamba Mungu ameniambia, wanadhani kwamba Mungu atatokea kwa mtu anamwambia mwanangu, mwanangu, sauti lizito. Mwanangu, mwanangu, nimekuja leo hapa kukuelezea juu ya jambo fulani. Hapana. Mungu ni roho. Mungu sio mtu. Kwa anapozungumza hazungumzi kama anazungumza na mtu, kwamba unaweza ukamsikia kwa masikio yako haya ya nyama au unaweza kumuona kwa macho yako haya ya nyama. Hapana, bali Mungu ni roho. Kwa hiyo tunaposema Mungu ni roho, maana yake yeye hata sauti yake inatambulikana katika namna ya rohoni. Sasa ngoja nimuelezee mtu ni nani. Mtu, yani wewe unayenisikiliza hapo, mtu ni roho, anayo nafsi inakaa ndani ya mwili. Mtu sio wewe unayeniona, yani mimi sio huyu unayeniona. Huu ni mwili wangu. Huyu anayesema mwili wake ndio mimi. Wewe unayeniangalia hapa sio wewe, huo ni mwili wako. Ndio maana unasema mkono wangu, kuna mtu anamiliki. Yaani sawa sawa unaposema hii ni nyumba yangu. Ukisema hii ni nyumba yangu haimaanishi kwamba wewe ni nyumba. Ukisema kwamba hii ni gari langu haimaanishi kwamba wewe ni gari. Maana kile ni kitu unachokimiliki. Ndivyo ambavyo ilivyo kwamba mtu ni roho. Kwa hiyo ndani yako ndio uko wewe halisi, kwamba wewe ni roho, unayo nafsi inayokaa ndani ya mwili. Kwa hiyo huo mwili wako unaoona ni nyumba ya wewe ambayo Mungu amekupa ili uweze kuishi katika ulimwengu huu wa vitu vinavyoonekana, kwa sababu chochote ambacho akionekani au akiwezi kuwa akiwezi kwa kihisi kwa mwili, au kwa lugha nyepesi kwamba chochote ambacho ni roho hakiwezi kuishi chenyewe katika ulimwengu. Kwa hiyo wewe ni roho ambaye una nafsi, unakaa ndani ya huo mwili. Kwa hiyo wewe ni yule ambaye hata ukikaaga kimya, Bila kuongea na mtu, kuna kitu kinaongea ndani yako, wewe ndio yule. Hata ukifumba macho kuna vitu unaviona, wewe ndio yule. Sasa huyo wa ndani au utu wako wa ndani ndio mtu halisi ambaye Mungu na yeye ni roho. Kwa Mungu akiwa anazungumza na mtu, mtu hamsikii nje, mtu atamsikia Mungu kupitia ndani. Naamini tuko pamoja mpaka sasa hivi, mpaka hapa tulipofika. Sasa tunapozungumzia kuhusu sauti ya Mungu, sauti ya Mungu kwa tafsiri nyepesi ni kuongozwa na Mungu. Nimekuweza kuelezea kwamba Mungu anaposema na watu hazungumzi kwa sauti inayosikika kwa masikio ya nje, wala hazungumzi wala haotokei kwa watu katika namna ya kuonekana kwa macho. Mungu anazungumza na watu ndani yao, kwa sababu Mungu ni roho na mtu ndani yake, yani huu mwili ndani yetu Mungu ameweka roho. Kwa hiyo Mungu akisema kwamba anazungumza, atazungumza na wewe kutokea ndani, hazungumzi na wewe kutokea nje. Kwa hiyo sauti ya Mungu kwa lugha nyepesi ni kuongozwa na Mungu. Kuna vitu ndani yako vitakuwa vinaashiria kwamba huyu ni Mungu anakuongoza. Sasa mwingine anajiuliza hapo, inawezekana ni mawazo yangu. Je, nitajuaje kama huyu ni Mungu au ni mawazo yangu? Inawezekana tu nimekuwa tu na maswali ninayojiuliza kwa muda mrefu, na hofu nilionayo au mashaka nilionayo kuhusu maisha yananipelekea niweze kuzisikia sauti nyingi ndani yangu. Je, sauti ya Mungu ni ipi? Ndio maana huko muda huu sasa hivi unanisikiliza ili niweze kukusaidia katika hilo jambo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba sauti ya Mungu ni kuongozwa na Mungu. Na niweze kukuambia kitu kimoja, kwa kadiri unavyoishi maisha yako hapa duniani, usije ukadhania kwamba unajitosheleza peke yako. Akili yako haitoshi kukuongoza kwenye haya maisha. Milango ya fahamu tulionayo haitoshi kutuongoza kwenye haya maisha. Experience tulizonazo hazitoshi kutuongoza kwenye haya maisha. Mungu kutuumba na kutuleta duniani, maanake sisi duniani ni wageni na yeye Mungu ndio mwenyeji. Mungu anajua ni nani inabidi ushirikiane naye. Mungu anajua ni nani inabidi uolewe naye au muoe. Mungu anajua ni wapi inabidi ufanye kazi. Mungu anajua ni biashara gani inabidi ufanye. Mungu anajua chochote ambacho unatakiwa uwe nacho. Swali lolote ambalo unalo kwenye maisha yako, Mungu anayo majibu yake, na namna ambayo ataweza kukuongoza, atakuongoza kupitia sauti yake. Kwa hiyo hata kama una experience na jambo fulani kwa muda mrefu, kuna watu wengi sana walijaribu kufanya mambo kwa experience, lakini mwisho wa siku waliishia kwenye kuaibika. Kuna watu walijaribu kutumia akili zao nyingi za darasani kwa sababu walikuwa na matokeo mazuri walivyokuwa kwenye masomo yao, na akili zao hazikuwapa mafanikio kwenye maisha. Kuna watu wengi walijaribu kutumia milango yao ya fahamu, walihusiana na watu kwa sababu waliwaona watu wamependeza, waliwaamini watu kwa sababu waliwaona wamevaa smart, waliwapokea watu kwa sababu waliwaona wanaongea vizuri. Kwa hiyo milango yao ya fahamu ikawapa ufahamu ambao waliamua kuuamini, na mwisho wa siku wameishia kwenye vilio. Kwa tunahitaji msaada mwingine wa Mungu. Kama nilivyokwisha kuambia, Mungu hapa duniani ni mwenyeji. Maana Mungu anawajua watu wote. Mungu anajua nia ya kila mtu. Mungu anajua kila kitu. Tunahitaji kuongozwa na yeye kupitia sauti yake ili tuweze kuishi maisha ya mafanikio. Sasa nikuchukue nikupeleke mbele kidogo kwa habari ya sauti ya Mungu. Hivi ni kwa nini kunakuwa kuna ulazima wewe kuweza kumsikia Mungu? Labda hili ni swali ambalo tunaweza tukaanza nalo. Kwa nini ni lazima wewe kumsikia Mungu? Kwani wewe ukienda tu kwa ufahamu ulionao kwenye maisha kuna shida gani? Kwani wewe ukienda tu kwa uzoefu ulionao kwenye maisha kuna shida gani? Kwani ukiamua kufanya mambo kwa mazoea kuna shida gani? Niko hapo kukuletea sababu kwa nini ni lazima umsikie Mungu. Sababu ya kwanza, ili uwe na usalama kwenye maisha yako. Unahitaji kumsikia Mungu, na nikwambia sauti ya Mungu ni kuongozwa na Mungu. Kwa lugha nyingine, unahitaji kuongozwa na Mungu ili uwe na usalama kwenye maisha yako. Usalama wa biashara yako inategemea kuongozwa na Mungu.
Usalama wa ndoa yako inategemea kuongozwa na Mungu. Usalama wa hatua zako kuelekea kwenye kutimiza ndoto zako inategemea kuongozwa na Mungu. Na hii tunaiona kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 78 mstari wa 52 na 53. Biblia inajaribu kutuambia kitu kimoja, inasema kwamba bali aliwaongoza watu wake kama kondoo, akawachunga kama kundi jangwani. Hao akawachukua salama, wala hawakuogopa. Umesikia hilo neno? Akawachukua salama. Kwa kumbe Mungu anapokuongoza anakuwa amekuweka kwenye usalama, unakuwa uko salama. Na pengine hili neno salama mwingine anaweza kaja alielewa. Inawezekana Mungu akakuongoza sehemu ambayo kuna hatari kabisa. Kwa macho ya nyama unaona ni hatari. Kwa macho ya nyama unaona unaenda kupata hasara kwenye biashara yako. Kwa macho ya nyama unaona kama pale sio sehemu ya kuwekeza. Lakini Mungu akikuongoza anakupa usalama. Kwa hiyo ili usiendelee kuumia, usiendelee kuishi maisha ya hatari, ni muhimu kuwa na uongozi wa Mungu, kwa sababu Mungu akikuongoza au ukiweza kuisikia sauti ya Mungu, maisha yako yapo salama, ndoa yako iko salama, biashara zako ziko salama, uwekezaji wako uko salama, na hatua zako ziko salama. Sababu ya pili kwa nini unatakiwa uisikie sauti ya Mungu, au kwa nini lazima uisikie sauti ya Mungu, ili uweze kuepuka kuyaendesha maisha katika uelekeo usio sahihi. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, wewe najua una maono yako, una ndoto zako, una vitu unavyoviamini kulingana na ufahamu ulionao au mazingira uliopo au uliokulia au kulingana na taarifa ulizonazo. Kuna vitu unaviamini, na kwa sababu ya hivyo vitu unavyoviamini vimekutengenezea mtazamo. Mtazamo wako unakuaminisha kwamba hiki kitu fulani ni sahihi, yule mtu ni sahihi, mahali pale ni sahihi, lakini sio kila king'aacho ni dhahabu. Mithali 14:12 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Na hilo neno tena limerudiwa kwenye kitabu cha Mithali 16:25 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ikisema ni njia za mauti, maana yake ni njia za uharibifu. Njia za mauti maana yake ni hasara. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiona kabisa hii biashara ina faida, pale nikiwekeza kuna faida, nikifanya kazi pale nitapata faida, lakini kumbe ni kwa ajili ya uharibifu wako mwenyewe. Kwani ni wangapi ambao walikuwa wanataka kusafiri na ndani yao wanasikia kabisa kwamba usisafiri leo, usipande basi lile, akakinzana na ile sauti akisema, ngoja tu niende, tayari kuna kikao nimeshafanya appointment nacho, lazima nihudhurie, na mwisho wa siku akaishia kupata ajali. Ni wangapi walipokuwa kabla hawajafanya maamuzi ya kuoana na wenza wao walipata kila sababu, walisikia ndani yao, huku nje hakuna sababu yoyote ya msingi ya wao kuwaambia kwamba huyu sio mtu sahihi, lakini leo hii ninavyokuambia wameshapeana talaka na wanaishi kwenye majuto na kwenye majonzi. Hiyo yote ni kwa sababu hawakujua umuhimu wa kuisikia sauti ya Mungu. Kwa inabidi uisikie sauti ya Mungu ili uweze kuepuka kuyaendesha maisha yako katika uelekeo usio sahihi. Na hii nipeleke kwenye sababu ya tatu ya ni kwa nini ni lazima uweze kuisikia sauti ya Mungu, ni kwamba ili uweze kuambatana na watu sahihi. Hivi ushawahi kusikia neno mafisadi? Nina uhakika sio neno geni masikiani mwako. Mafisadi wote ni watu ambao wamevaa suti, wamechomekea, ni watu ambao wanaonekana wako nadhifu, lakini ndio wanaitwa mafisadi, ndio wanaitwa matapeli. Kwa macho ya nyama, kwa tunavyowaangalia hawa watu ndio tunastahili kuwashirikisha biashara zetu, hawa watu ndio tunastahili kuwashirikisha mipango tulionayo, lakini tunajikuta yule ambaye tulimwamini kwamba tutakuwa business partner naye ndio huyo alituingiza kwenye kilio, ndio huyo ambaye aliishia kututapeli. Sasa basi, Ili usiendelee kupotea kwenye maisha yako, ni muhimu sana kuweza kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anakwambia ambatana na huyu, usiambatane na huyu. Fanya biashara na huyu, usifanye biashara na huyu. Kaa na huyu, usikae na huyu. Leo watu wengi sana wanalalamika, wanasema tangu niingie kwenye mahusiano na mtu fulani mambo yangu hayaendi. Na kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema mimi kila nikikaribia kupata dili mpya, kazi mpya, nikisema nimshirikishe rafiki yangu, nini kinatokea? Anashangaa lile dili linaharibika. Sasa ni nani wa kuambatana naye na ni nani wa kutokuambatana naye? Hii haiangalii kwa nje, inaangalia kwa ndani. Mtu halisi nimeshakwambia hayuko nje, mtu halisi yuko ndani. Nikisoma kwenye maandiko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 16, tunaona pale Mungu anamwambia Nabii Samueli, nenda katika nyumba ya Yese, nimejipatia kule mtumishi wangu, nenda kampake mafuta awe mfalme. Samueli pamoja na kuwa na uwezo wa unabii au kuwa na karama ya unabii au yeye kuwa nabii, hakuweza kujua ni nani Mungu amemwandaa kuwa mfalme. Alivyokuja mtoto wa kwanza wa Yese, Biblia inasema kwamba yule mtu alikuwa ni mrefu, alikuwa amejaa. Kwa katika lugha ya kawaida, katika maisha ya kawaida, yule ndo angefaa kuwa mfalme, kwa sababu kipindi cha zamani wafalme kazi mojawapo waliokuwa nayo ni kwenda kupigana vita. Kwa hatuwezi kumchagua mfalme ambaye ni dhaifu, tutachagua mfalme ambaye amejazia, yuko vizuri, amekakamaa, ana misuli, huyo ndo atafaa kuwa mfalme. Lakini angalia jibu la Mungu. Mungu akasema hivi, mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo, kwa maana mimi Mungu naangalia moyo. Kwa hiyo ukweli wa mtu uko moyoni mwake. Nani wa kuambatana naye, ukweli wake uko moyoni mwake. Nani sio sahihi na nani ni sahihi, ukweli uko moyoni mwake. Sasa wewe macho yako haya, ambao macho ni mlango wa fahamu, haukuruhusu wewe kuweza kuona nini kinaendelea ndani ya moyo wa mtu. Watu wanaokupaga zawadi hawezi kujua nia yao, hata kama wanakupa zawadi huko wana smile. Kuna watu wengine magari waliopewa kama zawadi ndio yalikuwa majeneza yao. Sasa basi, ili wewe usiendelee kupotea, unatakiwa uisikie sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni kwa ajili ya kukusaidia kuweza kuambatana na watu sahihi. Lakini pia kwa nini uweze kuisikia sauti ya Mungu? Upate utoshelevu. Leo watu wengi sana hawana utoshelevu. Watu wengi sana hawaridhiki. Watu wengi sana hawana utulivu moyoni mwao. Kwa sababu gani? Wamekosa kuisikia sauti ya Mungu. Sababu ya wewe kuwa kwenye shida au kwenye uhitaji fulani, hiyo haimaanishi kwamba uwe ni mtu ambaye unahangaika hangaika. Hapana. Mungu anaweza akakupa utulivu hata kama unapitia kwenye kipindi kigumu. Hakuna kitu kinachohitajika unapopitia kipindi kigumu kama utulivu wa ndani. Watu wengi wanafanya maamuzi mabaya wanapopitia changamoto. Watu leo wanafanya maamuzi ambayo wanayajutia wanapopitia vipindi vigumu, kwa sababu tu wamekosa muongozo sahihi. Na hapo ndipo watu wengi wanapigwa, watu wengi wanatapeliwa, watu wengi wanaibiwa, watu wengi wanalizwa, wanapewa donda la maisha la moyoni, kwa sababu akiwa kwenye kipindi kigumu anatafuta ushauri huku na kule, anaenda kwa yule na yule, anamshauri nenda kule, nenda kule. Wanaishia kupoteza mali, wanaishia kupoteza familia, wanaishia kupoteza future, na kila walichonacho wanakipoteza kwa sababu hawana utoshelevu ndani yao. Moja ya faida ambayo unaipata, au kwa nini inabidi uongozwe na Mungu, au kwa nini inabidi uisikie sauti ya Mungu, ni pamoja na kupata utoshelevu. Mungu akikuongoza, anakuongoza kwenye utele. Mungu akikuongoza, anakuongoza kwenye amani. Mungu akikuongoza, anakuongoza kwenye mafanikio. Mungu hawezi kukuongoza kwenye sehemu ambayo utashindwa. Mungu hawezi kukuongoza kwenye sehemu ambayo utapata aibu. Popote ambapo Mungu anakuongoza kwa sauti yake, ujue kuna mafanikio yako. Hapo kuna fedha yako, hapo kuna faida yako, hapo kuna mtu wa hatima yako, hapo kuna business partner wako. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, leo hii unapopata kuisikia hii kweli, kiu ya kuisikia sauti ya Mungu ikatengenezeke ndani yako.
Tukisoma kwenye kitabu cha Isaya 58 mstari wa 11, Biblia kuna kitu inatuambia pale, inasema kwamba Isaya 58:11 inasema, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji. Umesikia maandiko? Bwana atakuongoza daima. Kumbe swala la kuongozwa na Mungu sio swala la siku moja. Kwamba kwa sababu nataka nioe basi nataka nimsikie Mungu anasemaje. Kwa sababu nataka nifanye biashara basi nimsikie Mungu anasemaje. Hapana. Kuongozwa inabidi uongozwe na Mungu daima. Kila siku inabidi uongozwe na Mungu. Kila jambo inabidi uongozwe na Mungu. Kwenye kila sekta inabidi uongozwe na Mungu. Na anakwambiaje? Ataishibisha nafsi yako hata kama hakuna maji. Hata kama huna hela, hautaweza kuharibu utu wako kupata hela. Kwa sababu watu wote ambao wanaharibu utu wao kwa sababu ya hela, sio kwa sababu hawana hela, kwa sababu hawana utoshelevu ndani yao, hawana utulivu ndani yao, hawana amani ndani yao. Lakini ukipata sauti ya Mungu, sauti ya Mungu inaondoa confusion. Sauti ya Mungu inaondoa stress. Sauti ya Mungu inaondoa sintofahamu. Sauti ya Mungu inaleta majibu mahali ambapo kulikuwa hakuna majibu. Sauti ya Mungu inakuonyesha njia mahali ambapo hakuna njia. Andiko linasema kwamba utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, na uifuate. Kumbe njia zinaweza zikawa nyingi, lakini inabidi usikie sauti kwamba njia ni hii, nawe inabidi uifuate. Na sababu ya mwisho kwa nini lazima uweze kuisikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ikija inakuja na nguvu, inakuwezesha. Inakuwezesha. Mungu akikwambia fanya kitu fulani, ujue amekuwezesha tayari. Mungu akikwambia nenda mahali fulani, ujue tayari ameshakutengenezea mazingira yeye kufanikiwa pale ambapo amekwambia uende. Mungu anavyokwambia ambatana na mtu fulani, tayari ameshaweka faida yako ndani ya huyo mtu. Kwa Mungu anapokusemesha, maana yake anakuwezesha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 4:19 inasema, njooni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Hawa watu walikuwa wanaambiwa na Yesu wamfuate, walikuwa tu ni wavuvi wa kawaida. Tena hiyo siku ambayo Yesu alikuwa anawaambia, walikuwa hawajapata hata samaki. Walikuwa wamevua usiku kucha hawajapata kitu. Lakini siku walipoisikia sauti ya Mungu, kwamba njooni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, kutokea pale historia ya maisha yao ilibadilika kabisa. Wakaanza kuwa watu wenye ushawishi. Biblia inaandika kwamba Petro aliyekuwa mvuvi, baada ya kuisikia sauti ya Mungu akawezeshwa kuwa mvuvi wa watu, aliweza kukusanya mji mzima umsikilize. Leo hii tunasoma Biblia ambayo imeandikwa na wale watu ambao Petro hakuwa hata ni msomi, lakini alikuwa na uwezo ndani yake. Kwa hiyo kumbe sio swala la una elimu kiasi gani, sio swala la unafahamiana na nani, ni swala la kwamba umesikia nini ndani yako. Hivi kabla hujafanya hiyo biashara, wewe umesikia nini ndani yako? Si ajabu unashindwa sio kwa sababu huna mtaji wa kutosha. Sio ajabu unashindwa sio kwa sababu hufuati mbinu zinazotakiwa zifanyike ili ufanye hiyo biashara. Ni kwa sababu una uwezo. Ni watu wenye uwezo ndio wanamiliki mali. Ni watu wenye uwezo ndio wanadumu kwenye ndoa. Ni watu wenye uwezo ndio wanadumu kwenye biashara. Ni watu wenye uwezo ndio wanadumu kwenye maisha. Na ni watu wenye uwezo ndio wanafanikiwa. Kwa wewe unashangaa kwa nini sifanikiwi? Kwa sababu kuna kitu haujakisikia, haujamsikia Mungu. Unafanya kitu ambacho akili yako ndio imekwambia ufanye. Unafanya kitu ambacho watu wamekwambia ufanye. Sio kila kitu ambacho nakwambia watu ufanye ni kitu sahihi. Usije kuona kila mlango uliofunguliwa ni mlango wa mafanikio, ni fursa ya mafanikio. Hata gerezani kuna milango.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.